Pametanguliwa na mema mengi nyuma yake. Na ndio maana Rutu anasema, Naomi, mpaka tufe wote pamoja, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Niko tayari niache miungu yangu, niko tayari niache ndugu zangu, niende na wewe nisipopajua. Ni kwa sababu ya mema ulionitendea katika maisha yangu. Watu wa Mtimbira, inapomalizia, Daudi anauliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Daudi ahoni. Mstari wa 13 anasema, Daudi anasema nitakwenda kulitangaza jina la Bwana. Daudi anaamua kujitoa yeye kama kafara iliyo hai kwa Mungu wa mbinguni. Sema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Daudi akaangalia pesa, anasema hakuna pesa ya kumshukuru Mungu kwa mema aliyonitendea. Daudi anasema nitapokea kikombe cha wokovu wangu, nitakwenda kulitangaza jina la Bwana. Watu wa Mtimbira, mchana wa leo Bwana amewatendea matendo makubwa katika maisha yenu. Mungu ametenda makubwa kama Naomi alivyomtendea Rutu. Mchana wa leo tamani mwambie Bwana, popote utakapokwenda nitakwenda pamoja na wewe. Angalia mema aliyokutendea Bwana, utakapoyajua kama Rutu alivyotambua mema, Rutu alivyojua Mungu mema ambayo Naomi amemtendea, Rutu hakuwa na sababu ya kukaa nyuma. Kanaambia ni kweli naenda, siwezi kukupa hata mahindi ya kushukuru. Zawadi yangu kwako, niende pamoja na wewe, nitoe mwili wangu, nijitoe mimi mwenyewe, niende pamoja na wewe.